Ni Bob kichwa ngumu.
Bob, Bob.
Eh?
Hebu kuja, nipatie hii remote.
Kai mama, unaniita kutoka huko kote nikupatie remote na iko hapa tu.
Hebu toka mbele ya TV nibadilishe. Sasa hizi ni machannel gani ulieka? Ile channel ya Pastor Fake inakuanga namba ngapi? Hata nilisahau. Hebu shika uchange. Na ile siku nitapata ukiwa umeweka hiyo channel tena, utaniambia kama ni wewe ulinunua hii TV. Unafanya nini na simu yangu?
Nacheza game.
Unajua fundi wa simu aliniambia hizo magame zako ndizo zinajazanga simu. Hebu uzitoe zote.
Kwani uliamka leo ukachagua violence?
Kwani hamkupewa homework?
Ui, nimekumbuka. Mam, kitabu yangu iliisha.
Sasa ndio unakumbuka? Mwathani wa Israeli. Yaani umetokea shule, kazi ni kuona tu makatuni kwa TV. Ulifungia mbwa?
Mama, tuna mbwa.
Uko na akili ya kujua tunanga mbwa, lakini hiyo akili haiwezi kuambia uniitishe pesa ya kitabu mchana. Hebu enda room yangu hapo kwa kichwa ya kitanda chini ya mattress side ya left utoe hiyo 50 bob iko hapo. Na ujue ninajua ni pesa ngapi ziko hapo. Nikose hata coin moja utajua naitangwa Susan Waithera na sikujangi namba mbili. Uoni hapo? Usifanye niamke hapa juu nikipata nitakupiga vita moja uikumbukange siku zote.
Hakuna 50 hapa.
Nikitoka kwa joto ya ishuka nikuja nipate hiyo 50 yaki, utanijua. Sitaketi kama hujalia.
Mam, mi sioni.
Acha nikuje. Hii ni nini? Kitabu ni pesa ngapi?
25.
Shika hizi pesa ukimbilie.
We, kanyasi acha nipige soma. Wii, wa, na nimejua hiyo soma.
Ah, sasa ni hivi eh? The grand prize. Mazao ya kazi yangu ya bidii. Nidhani nikifungua hii duka makastoma watafurika na nitajirike by miaka 2 ninunue gari. Lakini ona sasa, leo nimepata customer mmoja tu. Itabidi nifunge hii kazi niende nikapake zebra rangi ya brown alafu niziuze zikiwa kama punda.
Niaje mtu wa duka? Nimetuma kitabu ya math ya 120 pages.
Sawa.
Acha nirudie soma nione kama nimeshika vizuri. Woohoo! Ui, nimeangusha 5 bob kwa hii nyasi. Acha nitafute haraka haraka.
Baadaye.
Ui, mi kuisha. Imepotea kabisa. We, itabidi nitafute mtu atanikopeshea 5 bob nisichape na mam. Acha niende kwa kina Timo. Hodi, Timo tabu kuja kidogo.
Sema Bob.
Nimepoteza 5 bob ya mam kwa nyasi. Unaweza kuwa na 5 bob nikopeshe nitakurudishia nikipata.
Ah, saa hii sina, twende nikakutafutishe. Iliangukia wapi?
Mi sijui, lakini iko ndani ya hii nyasi yote.
Ningekuwa na magnet ndio tuipate haraka, lakini tutafute tu.
Baadaye.
Ah, hakuna. Uko sure ilianguka hapa?
Eh.
Basi tukuje kesho asubuhi mapema tuitafute.
Sawa, bye. Ui, hii 5 bob ni sevi nikiwa na miaka 3. Ndio nikikuwa mkubwa nitumie kununua Ferrari. Itabidi nipeane nitafute ile ingine yenye ilipotea.
Asubuhi.
Na hii nyasi inameza pesa kama venye gari inameza mafuta. Tafuta haraka haraka before tuchelewe kwenda shule.
Bob, mnatafuta nini?
Bas, Faragai, kuja ututafutishe.
Yes, nimeokota 5 bob. Yes. Bas, nikitokea shule nitaitumia kununua maswiti.
We Wazmu, leta hiyo pesa ama nikuchape kofi urudi nomo. Ngoja kwanza, Sara, kwani leo umeamua kwenda mapema aje?
Mapema gani? Naendaga saa hii malenge hii.
Ui, Timo tumechelewa. Sara huwa anachelewa kila siku.
Ah, wanafunzi kujeni hapa. Hii shule sitaruhusu hatia ya kuchelewa inipite. Kujeni hapa mpitie kwa kamcheredi kawapee discipline. Kijana weka mikono mbili.
Hapana tisha, nachapango mkono ya left. Ingine inakuwa na shida. Ilivunjika miaka 2 before nizaliwe.
Na nikiwachapa muone mkiokota karatasi.
Tuokote aje karatasi na umetuchapa mikono. Hiyo si ni kama kuambia punda ikule nyasi na umeifunga gunia kwa mdomo.
Kijana kujia bonus ya viboko mbili. Babu, limaliza kazi ya math.
Tuliachia kazi. Acha nikimbie nianzane nayo.
Haya, kama unajua umepiga magoti na umefanya kazi nusu, kuja hii side. Kama umeanza, kuja katikati. Na kama hujaanza, kuja hii mwisho.
Kwani dunia inaisha umeamua kuomba?
Hakuna haja ya kuketi.
Umeamua kuwa join? Uzuri Pastor Feka alituambia sio lazima upige magoti ndio maombi ifike mbinguni.
Bob, kama hujafanya kazi, hebu piga magoti hapo. Nilisema leo kutakuwa na vita kama ya Vietnam.
Kwani mjalipo? Shika hii 5 bob uachane na sisi.
Umefanyia wapi?
Kwani hamuoni hapo?
Acha kucheza na mimi, piga magoti.
Hii kazi niliandika na pen yenye inakuwa na rangi invisible. So kama unataka kuona hiyo kazi, ungoje rangi ikauke. Na inachukua kitu kama siku 2 hivi. So ungoje mchele ishe maji. Naweza keti sasa?
Unacheza na nani? Piga magoti. Haya, mmesikia kengele. Endeni parade alafu mkirudi nitadili na nyinyi. Najua after parade tuko na double lesson lakini nitazitumia kudeal na nyinyi. Leo nawachapa hadi mkono ya right nichemshie maji ya chumvi jioni.
Bob, nasikia uoga hadi tumbo imeanza kuniuma.
Ah, usistuke, nyie mtachapa mingi. Itabidi nipange plan ya venye nitahepa hiyo Chapo. Hata viboko za Madam Florence hazijapoa. Hebu sikia.
We, si utanichoma?
Tafutieni mayai. Mr. Ken akimaliza kunichapa, nipike na joto ya mkono.
Okay school, hii ni exam week na tuna expect mkuwe na discipline. Magere, wewe unafikiria sikuoni ukicheka cheka hapo? What do you think is funny? Nimekutafuta sana hii mwaka na ni kama nimekushika. Hii ni last warning. Jaribu ucheke tena utanijua. Okay Mr. Head Teacher, welcome. Nilisema mkitokea shule mnaenda home direct. Hebu Bob kichwa ngumu na Kevin Maina wakuje hapa mbele. Kneel down. Kazi ni kwenda maombolezi na uniform. Naona watu wenye wako na masikio kubwa huku ndio wasikii. Na wacha niwaambie hizo masikio zenyu kubwa tutazikatakata na makasi.
Yesu ulitufunza si alitukuwa tunasaidia watu. Hiyo siku tulienda maombolezi kuwasaidia kuosha vyombo.
Kuosha vyombo ama kukula?
Kuosha vyombo after tumekula.
Niliwafunza, lakini mimi niliwaambia kwa parade msionekane na uniform ovyo ovyo juu mnaharibu jina ya shule.
Ah, heli hata wewe unataka kutuchapa. Kwa mtihani wakiuliza kazi ya mikono, mimi nitasema ni kuchapwa. Mtu ajaribu aniangushe.
Kama unajua uko na nywele kubwa tokea hapa mbele. Tuliwaambia last week mnyoe hamkusikia. Hebu endeni nyumbani mkanyolewe. Nyi wengine mnaweza enda darasani. Acheni ni deal na Usama na brother yake. Ako wapi Kevin?
Ameniambia nikwambie asanti leo achapwi. Sasa zingine mkuwa mnasemehea mtu. Watu wanaanza kunipea ma nickname huku nje.
Kama gani?
Bob mikono leva, master wa viboko. Hadi kuna katoto kalishangaa juu ya kuniona nikitembea na miguu. Nikikauliza kwa nini, kaliniambia ati huwa kananiona shule nikitembea na magoti. Mwingine akaniambia maisha ya jela ni rahisi kuliko hii yangu. So nichague vizuri.
Bob, leo sikuchapi. Takupea hii memory card. Uende usikize huyo motivational speaker. Alikuwa tu kijana kama wewe akiwa mdogo. Naamini maisha yako itabadilika ukimsikiza.
Sawa. Na muongezee Mr. Ken mshahara tafadhali. Sisi kama nyasi tunaumia.
Sawa. Bas, nimetoka press ups. Niko sawa sasa. Tunaanza wapi?
Atisha, tabu nipe dakika moja na kuja. We, Timo nifiche, Timo nifiche. Ni doka gani kubwa niingie?
Kuja uingie kwa hiyo inaga mtu. Takasema kachapo na ticha.
Jaribu. Nakupeleka kwa Edi niseme haukwenda kunyolewa. Bas, najua tisha atakuja kunitafuta. Akikuja nitangoja ende, nikimbia class mbio.
Bob, Bob, nasikia Bob ameingia huku. Hayuko? Simuachi.
Asante Timo. Bas, juu Joshua alifukuzwa shule na alikuwa amefanya kazi, acha nikuonyeshe. Hii cover nitareplace na yangu. Dan, nimemaliza kazi sasa.
Bob ulikuwa wapi?
Ah, tisha ulitaka nikaingia. Hebu shika kitabu nimakie kazi.
Ai, kumbe ulikuwa umefanya.
Eh, si unaona mimi ni mwanafunzi hodari.
Wapi? Hizi ni handwriting ya Joshua. Hebu kuja hapa.
Habari yako? Unakula mayai fry ama chamsha? Bas, leo nimekuwa na siku mrefu sana. Wacha nisikize motivational speaker.
Mimi ni milionea lakini nimepitia mashida nyingi sana hii dunia.
Na mimi Five na nimepewa kichapo cha umbwa leo yote.
Acha nikuambie mashida zangu. Nilizaliwa bila bahati kwa sababu nilizaliwa nikiwa na miaka 0.
Kila mtu huwa anazaliwa na miaka 0, acha ujinga.
Wakati nilizaliwa sikuwa na uwezo wa kuongea. Ilibidi ningoje miaka 2 ndio niseme neno mama.
Ongea kitu sijui mzee.
Pia nilipozaliwa sikuwa na uwezo wa kutembea. Ilibidi kwanza nijishikilie kwa meza ndio nifunze miguu yangu kutembea.
Sema kitu ina make sense kabla ya mawe za redio ziisha moto. Nimezianika wiki mzima kama mahindi mbichi.
Ilibidi nivumilie miaka 12 ya kwenda shule ndio nipate uwezo wa kuongea Kizungu. Wakati nilimaliza shule, nilianzisha kazi yangu ya kuuza maji na tone moja ya machozi. Sasa kampuni yangu ni moja kati ya kampuni kubwa nchini. Baada ya hapo nikaanzisha hoteli yangu na mchele moja. Kwa sasa ni hoteli kubwa sana. Usiwahi kufa moyo. Kama nilishinda, pia wewe utashinda.
Ah, hata mimi nitaanzisha kampuni ya sabuni ya drop 2 za mate.
Mama linda, linda nguo zako, kesho kutwa kuna harusi kubwa ya Wamboi na bwana yake. Bwana yake ni Bob kichwa ngumu.